Tusome kuhusu viambishi. Ikiwa kimoja si unajua ni kiambishi. Kiambishi ni mofimu ambazo huja, ni mofimu ambazo huongezewa katika mzizi wa neno. Ni mofimu ambazo huongezewa kwenye mzizi wa neno. Na kuna aina mbili ya viambishi. Kuna viambishi awali na viambishi tamati. Kuna awali na viambishi tamati. Na tunaanza na awali. Viambishi awali huja kabla ya mzizi. Ni mofimu ambazo huja kabla ya mzizi. Nilikwambia kupata mzizi unafanya nini? Unanyambua, si ndio? Nilikwambia kupata mzizi unanyambua. Haya, nimekwambia mofimu hizi ni ambazo huja kabla ya mzizi. Kwa hivyo tuanze na neno la kwanza hapo. Andika neno hapo, neno hili. Andika, andika neno andika. Andika neno andika hivi na upigie mstari. Hilo ni neno la kwanza. Andika, andika hapo. Uandike pale chini, ili kupata mzizi unanyambua. Ili kupata mzizi unanyambua. Unanyambua neno hilo katika kauli mbalimbali. Unanyambua katika kauli mbalimbali. Na sasa unaanza kulinyambua ukiteremka chini. Usiandike kwa upande wa kulia, unateremka chini. Neno andika unasema kuna andikiwa, andikisha, andikwa, andikishwa. Unaona umenyambua katika kauli mbalimbali. Kwa hivyo unapigia mstari sehemu ambayo ibadiliki, sehemu katika maneno hayo yote ambayo umenyambua, na utapata mzizi hapa ni nini? Andika. Sehemu ambayo igeuki ni andika. Unasema mzizi ni andika. Kwa hivyo ukiangalia neno hili halina viambishi awali, si ni sawa? Halina viambishi awali. Kwanza andika neno hilo.
Hizi za kwanza. Kuna viambishi vya nafsi ya kwanza mimi. Nafsi ya kwanza umoja ni kiambishi ni mimi, nili, nini. Wewe uli, yeye ali, sisi tuli, ninyi mli, wao wali. Chora tena upya. Uandike tena upya. Jambo la mwisho umeandika ni hili na nyakati tena. Sehemu hii yote chora tena upya. Kuna sababu nakwambia hivyo. Ndio wakati nakufunza viambishi awali unaelewa nini kinaendelea kwa upesi.